Bwana Yesu asifiwe na karibuni tena kwenye kipindi chetu tena. Tulifanya jana na tunaendelea. Niliahidi kwamba tutaendelea na habari za Majilio, lakini hapo mwanzoni naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mbinguni, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo unatupatia ya kujifunza mapenzi yako. Tunaomba neno lako ambalo tutalisikia, mafundisho haya yatusaidie pia kurekebisha na kufanya matengenezo katika imani zetu na maisha yetu ya kila siku kwa Yesu Kristo. Amen. Jana nilisema kwamba leo tutaanza na majira ya Majilio. Maanake majira yanayofungua mwaka wa kanisa huitwa Majilio. Neno ambalo wengi hulitumia ni maajilio. Lakini ukiangalia kwenye kalenda utaona ni Majilio na sio maajilio. Neno hilo Majilio linatafsiri neno la Kilatini Adventus linalomaanisha kuja, kutokea, kufika au kuwasili. Na hapa naomba niweke mkazo, halimaanishi kurudi. Kwa sababu ya tukio lililotokea pale Babeli, neno lenye maana ya lango la Mungu kwa lugha ya Kisumeri, duniani kumekuwa na lugha zaidi ya 7,000. Neno kutoka lugha moja linatafsiriwa kwenda lugha nyingine, na wakati fulani katika tafsiri hizo hupoteza maana yake halisi. Adventus limetafsiriwa kwa neno la Kiyunani kama parusia, na watheolojia wenye kumbukumbu ya Kiyunani watakumbuka kwamba neno parusia linahusisha na kuja kwa Yesu mara ya pili, kuja kwa mara ya pili. Neno hili iwe kwa Kiyunani au kwa Kilatini halimaanishi kurudi, bali kutokea, kufika au kuja. Mtu alikuwepo akatoweka na sasa Hamadi anatokea. Na huyu mtu anayekuja au kutokea sio wa kawaida. Anasubiriwa kwa namna fulani. Ni mtu wa aina gani huyu anayesubiriwa afike au atokee? Ni mtu mwenye mamlaka ambaye kuja kwake waliopo wote wanasimama na wengine wanatetemeka kabisa. Hapo mwishoni, kama nitakumbuka, nitajaribu kuweka wimbo Haleluya Kuu ambao dhumuni la mtu aliyeutunga ilikuwa ni kwenye mambo haya ya kifalme zaidi. Kwa tafsiri nyepesi, neno Majilio halihusiani hata kidogo na sherehe za Christmas. Je, inakuwaje kumbe Adventus, yani Majilio, likahusishwa na kuzaliwa kwa Yesu? Na jana tu nimepigwa swali na binti yangu ananiambia kwamba hivi inawezekanaje hizi habari zinaanza mfalme anasubiriwa na halafu mbele anazaliwa. Aliweka swali ambalo nadhani kwamba wengi tunaweza tukaendelea kutafsiri. Wachunguzi wa historia ya kanisa wanasema kwamba nyakati za karne za 4 na za 5 huko Uhispania, Tarshishi kama ilivyojulikana hapo zamani, Adventus ilikuwa ni majira ya matayarisho kwa ajili ya kupokea Wakristo wapya waliokuwa wanabatizwa. Hii ilikuwa inafanyika mwezi Januari kwenye sikukuu ya Epifania, sikukuu ambayo utaijadili kwenye sura za huko mbele. Lakini Epifania ni sikukuu kubwa kwa makanisa ya mashariki hata leo. Kwa mfano, wenzetu wa Ethiopia wanaendelea kushikilia kwamba tarehe 6 mwezi wa kwanza ndio Krismasi. Hii nyingine ni ya kwetu tu. Kwa inasemwa kwamba Epifania ni Krismasi ya watu wa nchi nyingine tofauti na Wayahudi, maana ndio siku ambayo mamajusi walikuja kutoka mashariki wakiuliza habari za mfalme wa Wayahudi, kama unasoma Mathayo sura ya 2 mstari wa 1. Siku hii inamtangaza Yesu kwa watu, kwa hiyo iliunganisha pia ubatizo wake pale Jordan, kama unasoma Yohana 1:29, na pia kujifunua kwake kwa Kwa njia ya ishara, kama unasoma kwenye zile ishara 7 zilizopo kwenye Injili ya Yohana. Kwa mkazo ulikuwa ni utukufu wa Bwana unaowazukia watu, na kwa namna hiyo walijitayarisha. Matayarisho hayo yalifanyika kwa siku 40, na matayarisho hayo yalijumuisha sala, kufunga na toba pia. Katika karne ya 6 kanisa liliunganisha Adventus na kuja kwa Yesu katika mwili, yaani parusia, kutokea kwa Yesu katika utukufu wake. Ni watu wa kipindi cha kati, yani Middle Ages, ndio waliunganisha Adventus na kuzaliwa kwa Yesu na walifanikiwa. Kwenye kitabu cha Mkristo wa Kweli, mafafanuzi ya nyaraka za Yohana, niliandika kwamba Ukristo tulionao sasa hivi umechakachuliwa na inavyoonekana unaendelea kuchakachuliwa kila siku. Mungu atusaidie ili tunakoelekea tusichakachue, bali tufanye matengenezo. Ninafahamu kuwa matengenezo yana gharama, ikiwa ni pamoja na chuki kutoka kwa wasiopenda kweli au chuki inayoletwa na wachakachuaji, maana mtengenezaji au mfanya matengenezo anaziba uchakachuaji. Lakini Mungu akikupatia utume wa kufanya matengenezo, usiogope, fanya matengenezo. Kwa kusema hivi ninamaanisha kuna uchakachuaji tumeufanya pia kwenye Adventus, yani Majilio. Ukitaka kujua, angalia nini kinabeba uzito mkubwa kwenye haya Majilio. Je, ni kuja kwa Yesu tena katika utukufu, au ni kuja kwake katika unyonge na hali ya kutokujulikana kwamba yeye ni Mungu? Je, kwenye tukio hili tunajiandaeje na tunaandaaneje? Je, umewahi kusikia habari za kufunga katika majira ya Majilio? Kama tunakuwa waungwana, wengi wetu hatuzijui, na zaidi ya yote wengi ndio tunajinafsi na kujinafasi vizuri sana. Nikisema nitafute takwimu kutoka kwa wasomaji na wasikilizaji ili kuona ni wangapi hufunga kipindi hiki, huenda 1 ya 100 ndio watasema wanajua kuwa kipindi cha Majilio kuna kufunga, hata kama sio mfungo mkali kama kipindi cha Kwaresma. Kwa kusema hivi simaanishi kwamba mimi najitofautisha na wengine, hata mimi sikujua, ni mpaka pale nilipoanza kutafiti kilichomo ndani ya majira haya. Na hata tukiulizwa rangi ya Adventus ni ipi na kwa nini iwe ni hiyo na sio nyingine, tutaishia kujikanyaga. Nafikiri kwamba tulio wengi tunafikiri kwamba rangi ya Adventi ni urujuani, wala sio hiyo. Naomba niishie hapo kwa leo, lakini wakati mwingine nirudipo, tutahitaji kuona kwa nini katika majira ya Majilio tunatumia rangi za zambarau na sio rangi nyingine. Na hapa mwishoni, kama nilivyosema, naomba niweke ule wimbo niliosema, wimbo wa Haleluya Kuu, ili tuone mambo yalivyo. Yes.